Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wana matatizo kweli kweli. Wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch amemleta mtoto wake Nasibu Junior kwa baba na bibi yake ili yeye awe free kufanya sajali zake ambazo anazifanya huko. Na hii hapa hivi ni maoni ya watu kwenye hii video ambayo bwana imeweza kupostiwa hapa ya Nasibu Junior akiwa na bibi yake. Nasibu Junior akiwa na bibi yake ambaye ni Mama Dangote, lakini pia anataraji yuko pale. Kwa hivyo watu wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch yeye yuko busy na sajali, akaona ni bora mlete mtoto huku kwanza ili awe na muda vizuri. Huyu hapa anasema kwamba mama yake yuko busy na surgery. Huyu akaja akasema na mdomo wake umekuwa kama bakuri. Huyu akaja akasema hapana jamani, ni filter, mrelax. Huyu akaja akasema hayawahusu wa Mbeya, hata kama angelikuwa busy na kunyanduana na mwanaume mwingine bado mtoto angemleta kwa bibi yake. Huyu akaja akasema filter gani? Filter gani kaweka? Kwani sisi ni wageni kwake? Akaja akasema sajali yenyewe imegoma, akacheka. Kwa sababu kwamba we naye acha kukurupuka, mama yake yuko naye Dar es Salaam na sajali na mambo ya sajali hayakuhusu, maana ni mwili wake na pesa zake. So huyu hapa anasema kwamba Tanasha Donna Oketch yupo Dar es Salaam pia. Tanasha Donna Oketch yupo Dar es Salaam pia. Kwa hivyo manake inawezekana kwamba bwana akawa hapa hapa mjini. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema na wewe acha kukurupuka. Acha kukurupuka. Okay, amerudia comment huyo. Huyu akaja akasema kwamba hebu nenda kwenye Snapchat yake utaona ametoa video nyingine akisema kwamba tupunguze udaku, zile ni filter. Huyu akaja akasema kwamba alitaka afanane domo na baba mtoto wake. Huyu akaja akasema kwamba sio filter, alifanya kitambo sana hiyo surgery. Kwa sababu kwamba shida yako iko wapi? Imebaki ukiosha. Huyu akaja akasema pia kwamba shida yako iko wapi? Imebaki ukiosha nepi tu. Akaja akasema kwamba mbona video zingine mdomo uko nomo jamani? Kwa sababu kwamba alifanya surgery kitambo sana huyo Tanasha. Kwa sababu kwamba sio surgery jamani, acheni ushamba. Zile amepaka lipstick. Akaja akasema kwamba filter Snapchat ndio imesababisha mdomo kuvimba jamani. Kwa sababu kwamba wapo Dar es Salaam, hiyo video ni leo, yeye yuko nyuma, wala si mtu wa kujionesha onesha sana. Jana watu walimuona airport anakuja. Naona bwana. Kwa hivyo hapa watu wanasema Tanasha yupo Bongo na kuna watu ambao walikutana naye airport anakwenda Mbezi kwa Diamond Platnumz. Naona bwana. Kwa hivyo ndo hivyo, Tanasha yuko Tanzania na sio kwamba ye yuko huko anaendelea kufanya sajili zake za mdomo. Huyu akaja akasema pensi la babake mdogo Divoice. Huyu akaja akasema always happy to see this boy. Kwa sababu kwamba hivyo vyuma hapo nje sasa duka NJ miguu ya babake kabisa haina virutubisho. Kwa sababu kwamba hapo take care sasa jamani, Madala anakaa nani sasa hivi jamani? Kwa sababu kwamba kamekuwa mashallah, kwa sababu kwamba kwa hiyo ingekuwa Rolls Royce ndo inawese wangetoka nayo. Huyu akaja akasema amevaa pensi ya kaka yake first born wa Lukuga B level bar fundi majumba. Huyu akaja akasema NJ be careful mashallah. Huyu akaja akasema Diamond akitaka mtoto handsome ama mrembo abeg tu Tanasha Donna Oketch amzalie. Huyu akaja akasema tumkaka hataki kushare gari na girls, anataka only boys. Huyu akaja akasema I love the way bibi care mjukuu. Yakaja akasema nimemiss Uncle Shamte kwa sababu kwamba matajiri wanavaga simple na wanapendeza sisi sasa. Yakaja akasema kwamba kitambaa alichovaa mdada bado kipo. Yakaja akasema pia kwamba mbona miguu za NJ zimekuwa nyembamba kama za babake. Kwa sababu kwamba kama mchezo wa kuigiza jamani, natamani na mimi nitoke kimaisha, ila kazi yangu ila kazi yangu ninauza nazi.
Huyu akaja akasema pia kwamba huyo mbona mtoto kama amepungua vile. Kwa sababu kwamba huyo ndo Mondi sasa, wengine wote photocopy. Kwa sababu kwamba mtoto amekondeana kweli kweli. Watu hapa naona wanasema NJ amekonda, sasa sijui ni kweli, sijui sio kweli. Hebu niambie hapo kwenye comment section kwamba eti ni kweli NJ amekonda au vipi? Huyu akaja akasema kwamba Mondi ameanza kwamba Mondi ameanza kutuvikia mtoto pensi, kutuvikia mtoto pensi kama zako kubwa NJ. Anasema jamani, alichokiandika huyu anakijua mwenyewe, lakini akaonyesha kwamba Mondi ameanza kumvalisha mtoto pensi kubwa kama za kwake. Kwa sababu kwamba mama Dangote nikimuona najisikia raha sana, amefanana kweli na mama yangu mdogo, nampenda sana, siku nikikutana naye nitafurahi sana. Yakaja akasema nguo za mama tunazo tupo Kariakoo. Kwa sababu kwamba bila Davido Diamond awe wapi? Kwa sababu kwamba Tanasha yuko Bongo, hizi video ni mpya. Huyo mtoto mashallah hadi miguu ya Diamond vile. Huyo akaja akasema kwamba amesikia hilo swali, gari gani lina mafuta? Ukifikia hiyo stage wewe ni mwamba ise. Sio unaamka asubuhi KIST akina wese. Yakaja akasema Nasibu kapungua, bi mkubwa mpatie menyu matata. Nasibu kapungua, Nasibu Junior kapungua. Kwa sababu kwamba Tanasha apewe maua yake bwana, amemtolea photocopy Simba la Masimba Dangote. Hata kama aliachwa, lakini uzuri mtoto anahudumiwa na Simba la Masimba. Kwa sababu kwamba huyu kibonge kafanana kweli na Petimani. Mama Dangote mwenyewe na mista wake. Akaja akasema kumbe kuna magari hapo hayana mawese. Akaja akasema da, anasema kwamba da deck. Anasema kiukweli nawapenda sana.
Twende.
20.
Let's go.
Let's go.
Okay, come on.
Come on.
Take care.
Take care.
Simba la Masimba.
Sema Dangote.
Say Simba la Masimba.
Gari gani na mafuta baba Muni?
You're not here.
Eh.
You're not going to
Weka jana 50 tukaenda Masaki tu hapo.
Umu ya. Twende nalio.
No girl.
Twendeni huko. Eh?
No girl. I don't want to be a girl. I want only boy. Only boy. Let's our way for that.
Okay.
Let's our way for that. Let's our way for that. Let's our way for